Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini nilikuwa najaribu kuangalia mawaziri wakuu waliotangulia na muda waliokaa, nikaona niandike haraka haraka. Sasa sifahamu kama nimepatia. Waziri mkuu wa kwanza alikuwa Mwalimu Nyerere ambaye alikaa mwaka 1960 hadi 61 akiwa anaitwa Chief Minister. Baadaye mwaka 61 hadi 62 akawa waziri mkuu. Aliyefuata alikuwa Kawawa mwaka 62 mwezi Januari nafikiri hadi Disemba. Na baadaye Kawawa akawa waziri mkuu tangu mwaka 72 hadi 75. Kwa hiyo akatumikia miaka mitano. Akaja Edward Moringe Sokoine mwaka 77 hadi 80, akatumikia miaka mitatu. Akaja Cleopa Msuya akatumikia mwaka 80 hadi 83, akawa amefanya miaka mitatu. Akaja tena Edward Moringe Sokoine mwaka 83 hadi 84, akawa amefanya kazi mwaka mmoja. Akaja Salim Ahmed Salim mwaka 84 hadi 85. Kwa hiyo Salim Ahmed Salim akafanya kazi ya waziri mkuu mwaka mmoja. Akaja Joseph Sinde Warioba mwaka 85 hadi 90, akawa amefanya miaka mitano. Akaja John Samuel Malecela mwaka 90 hadi 94, akawa amefanya miaka minne ya uwaziri mkuu. Najaribu kuwatajia hii miaka ili mjue kazi ya uwaziri mkuu isivyotulia. Akaja Cleopa David Msuya mwaka 94 hadi 95, akafanya kazi mwaka mmoja. Akaja Frederick Tluway Sumaye, yeye ndiye akapiga mwaka 95 hadi 2005, miaka 10. Akaja Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2005 hadi 2008, miaka kama mitatu. Akaja Mizengo Kayanza Pinda mwaka 2008 hadi 2015, miaka 7. Amekuja Kassim Majaliwa mwaka 2015 hadi 2020, na sasa ndiye ameanza mwaka mwingine. Kwa hiyo miaka ambayo ameshaitumikia ni miaka mitano. Ukiangalia hizi nafasi za uwaziri mkuu, maana yake ni nafasi ambazo hazina Guarantee.